Rotimi ameachia albamu yake iitwayo All or Nothing ambayo ina jumla ya nyimbo 15, album ambayo inasifiwa sana. Bado sijasikiliza kiukweli, nikisikiliza nitakuja na feedback, lakini so far watu wameielewa sana, wanasema ni moja kati ya album bora kabisa. Sasa amefanya interview jana kupitia kituo cha radio cha Power 105 ambacho kipindi maarufu kiitwacho The Breakfast Club huwa kinahoji wasanii mbalimbali. Mtangazaji alikuwa ni Charlamagne tha God pamoja na Angela Yee. Katika hiyo interview amehojiwa kuhusiana na album hiyo, mahusiano na vitu kama hivyo. Sasa katika ile topic yake na Vanessa Mdee ambayo ndo ilianza kabisa mwanzoni mwa interview, akimwambia, akimpongeza hapo alipo na vitu kama hivyo, Charlamagne akawa amemuuliza sasa baada ya yote hayo harusi lini? So Rotimi akawa amejibu hapa, tunaipanga sasa, hatuna uhakika bado, hatujui sababu familia yake ni kutoka Tanzania, kwa hiyo masharti ya COVID tunajaribu kufikiria wapi ni sehemu nzuri kwa kila mmoja. Angela akamuuliza hongera kwako na kwa Vanessa Mdee, ilikuwa inavutia sana kuona mlikuwa na mwaka na nusu kabla hujamchumbia. Rotimi akasema ndio, na alijua kuwa wewe ulikuwa the one. Rotimi akajibu ndio. Alifanya interview nadhani kama wiki mbili baada ya kukutana, na akasema nimempata mume wangu, ndivyo ilivyo, niko sawa. Kwa hiyo kila mmoja huko Tanzania akawa anasema atakuacha mwanaume huyo na vitu kama hivyo. Na miaka miwili baadaye akaiposti hiyo video na video ya engagement, na akawa anasema angalieni. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wasaa wa niliwaambia. Unakumbuka ile interview ambayo alifanywa na Millard Ayo muda mfupi tu baada ya kuwa ameanza uhusiano na Rotimi, na katika ile interview Vanessa akasema yes, nilipomuona tu nikajua huyu ndio atakuwa mume wangu. Sasa Rotimi alizungumza hiyo, na siku Vanessa amevishwa pete ya uchumba aliposti ile video, alafu akasema niliwaambia lakini mlinicheka na vitu kama hivyo. Nakumbuka vizuri eh? Alafu Angela akamuuliza na wewe uliona hivyo pia? Rotimi akajibu ndio, niliona kwa sababu kwa mara ya kwanza nilipunguza mwendo, nili slow down na kusema nataka ni focus na wewe na kuhakikisha kila kitu kipo poa kwetu, nataka kuwa na wewe. Charlamagne akamuuliza unadhani janga la corona liliwasaidia pia kwa sababu nyote mlilazimika kuwa sehemu moja? Rotimi akajibu ndio, hatukuondoka ndani ya nyumba kwa miezi 8. Kwa hiyo tulikaa miezi 8 kila siku saa 24 kwa siku. Kwa hiyo uhusiano wetu unaonesha kama vile tulikuwa pamoja kwa miaka 5. Alafu baadaye akaeleza kuhusiana na kitu ambacho anaamini kiliwasaidia. Anasema baada ya kuwa pamoja kwa wiki kama 2 tu, wakaambiana wafute namba za watu wote ambao sio wa muhimu. Nadhani walibakiza wazazi au watu ndugu na jamaa peke yake. So wakafuta namba za wasanii. Kwa mfano Vanessa bila shaka alifuta za watu wengi sana huku Bongo na kublock watu ambao hawakuwa na maana. Bila shaka Jux pia alichezea block hapo. Na yeye vile vile Rotimi akafanya hivyo hivyo, akablock watu wote akiwemo aliyekuwa mpenzi wake ambaye ndo akamwambia kwamba nishapata mtu ambaye anahisi atanifaa zaidi. So ni interview nzuri sana, unaweza kwenda kuiangalia katika page ya The Breakfast Club ambapo wamezungumzia albamu yake na vitu kama hivyo.